Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, ni asubuhi pendwa kabisa. Tuko hapa kuzungumza na meneja wa uwanja wa KMC, langu jina Cosma Constantino hapa. Atuambie, tunaona amepata mgeni mpya leo hii katika kiwanja hiki. Kama yeye meneja anazungumza vipi, lakini mapokezi amewapokea vipi mpaka sasa? Tukitazamia vilabu vitatu kwa maana ya KMC, Simba na Yanga wanatumia uwanja huu kama nyumbani. Ye kama meneja anatupitisha mahali gani, anatuambia vipi kutokea hapa KMC Complex. Hii ni Bwigane TV. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Heshima yako.
Safi kabisa, nashukuru pia.
Kwema.
Mungu anajalia.
Mambo yanakwenda.
Anaenda kabisa bulbul.
Kwanza hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Nashukuru.
Tuambie kwanza leo, tuanzie hapa. Umepokea mgeni mpya kwa maana ya Yanga. Leo nao wanaanza rasmi kutumia kiwanja hiki cha KMC Complex. Kwanza tuambie kama meneja umepokea vipi?
Kama meneja naweza nikasema kwamba unajua unapopata mgeni nyumbani kwako wakati mwingine inakuwa ni baraka. Baraka mara nyingi sana huwezi nakuja pale unapokuwa unaona kuna wageni nyumbani kwako. Kuna mambo mawili kwenye ugeni huo. Inawezekana pengine huduma zako unazozitoa ni nzuri. Hata nyumbani kwenye familia zetu ukiona ndugu anakutembelea ujue kuna jambo zuri kwako linafanyika. Kwa hiyo kwa upande wetu naweza kusema kwamba ni baraka. Lakini baraka hizo pia zinaambatana na mambo mengi ambayo zinapokuwa zinakuja, kwa maana kwamba fursa mbalimbali ambazo tunategemea tutazipata. Kwa hiyo so far tunaweza kusema kwamba tunashukuru kwa kuweza kukaribia kwenye uwanja wa KMC.
Hivyo mgeni ajisikie yuko nyumbani.
Kajifili yuko nyumbani. Na by the way yuko Dar es Salaam, yuko Kinondoni, yuko nyumbani. Yeah.
Bwana, sasa hivi mpaka sasa kiwanja hiki timu tatu zinatumia kama kiwanja cha nyumbani sasa. Kiwepo KMC mwenyewe, lakini pia Simba na Young Africans ameongezeka kuanzia leo hii. Labda ugumu utakuwa vipi, lakini pia upande wako meneja, wewe umepokea vipi na utendaji wako wa kazi kuanzia sasa unaona utakuwa namna gani vipi?
Kwa upande wangu mimi sione kama kuna ugumu sana. Unajua unapokuwa na wageni kama hivyo, let's say kama nyumbani kwako una chumba kimoja, ukiona na wageni unakuja wengi, maana yake inakupanua akili ya kuweza kuboresha vyumba vingine ambavyo hujavimalizia. Kwa hiyo kwenye upande wa kiutendaji kwangu mimi nasema ni challenge naichukua, kwa maana kama kuna changamoto tayari viongozi wangu tutawasiliana nao na wengine tayari tushafanyaga mawasiliano, wapo kwenye track nzuri ya kuweza kukamilisha. Lakini kikubwa ni bodi ya ligi. Unajua tunafanya hii michezo kwa maana mpira wa miguu, wasimamizi wakuu ni TFF na bodi ya ligi. Wao wenyewe nao watakuwa wamelipokea, kwa hiyo ni swala tu la kuangalia tu ratiba kwamba hao watu wanaweza wakawa accommodated kwa muda gani, kwa sababu ratiba, kumbuka kule walikuwa wanacheza usiku, kwa wanatakiwa kucheza mchana kwa sasa hivi, kwa sababu bado ile process ya kuweza kuweka taa hazijakamilika, lakini pale itakapokamilika inawezekana tu watarudi kwenye muda wao ule ule. Kwa hiyo ni swala la kuwaomba tu bodi ya ligi na TFF, kama wao ndo walezi wakuu wa mpira wa miguu, watajua jinsi gani ambavyo wanaweza wakawaweka kwenye ratiba na bila kuleta shida yoyote.
Unazungumza vipi na wakazi wa Kinondoni sasa?
Kinondoni kwa kweli mimi bado naendelea tu kusema wanafurahia, tuseme tu ukweli. Unajua ukiwa unakasirika kwa maana ya kwamba ya kuja kwa klabu fulani kwenye uwanja wako, kidogo unaweza ukawa una tatizo lako tu binafsi. Lakini so far kwa Kinondoni mimi naamini watakuwa wamefurahia. Kufurahia kwao katika maana mbili. Kwanza ile tuseme kupata ile kuona live mpira tofauti na mahali ambako walipokuwa wanacheza. Kuna watu inawezekana walikuwa wako Bunju walikuwa hawana uwezo wa kwenda kule ambako walikuwa wanacheza. Kuna watu walikuwa wako kwa karibu tu hapo, let's say wilaya karibu tu hapa labda Bagamoyo, walikuwa hawana uwezo wa kwenda kule. Lakini sasa hizi mpira utakuwa unachezwa hapa KMC, sioni kama kuna mtu ambaye anaweza kutoka Bagamoyo akashindwa kuja kuangalia hapa. Kwa Kinondoni tu peke yake kwa ujumla tunaweza kusema kwamba atakuwa anafurahia. Nikiwemo na mimi mwenyewe ambaye niko manispaa ya Kinondoni nafurahia.
Unafurahia pia.
Yeah.
Pengine utendaji wa kazi umezungumza, umefunguka kwamba ni challenge kubwa sana. Vilabu viwili vikubwa pia ambavyo vyenye ushindani mkubwa, Young Africans na Simba Sports Club. Wewe umejiandaje kupokea vilabu hivi vinakwenda kutumia uwanja huu na vilabu ambavyo vinakuwa vinachukua mashabiki wengi mno?
Unajua hivi vilabu vina washabiki wengi sana. Na ukiangalia hata kwenye mashindano yao wakati mwingine hata kimataifa, hata ule uwanja wenyewe Benjamin Mkapa kuna wakati huwa hautoshi. Kwa hiyo ni swala tu la management ya uwanja, management ya Young Africa kwa pamoja kwa kushirikiana wanaweza kaweka modality nzuri ya kuweza kuwafanya watu wanakuja kuangalia mpira ni very comfortable way, kiasi kwamba mtu asiwe na masikitiko kiasi kikubwa sana. Lakini kama tunakaa pamoja wenye uwanja, wenye mchezo, walezi ambao ndio shirikisho pamoja na bodi ya ligi, sioni kama kuna jambo ambalo linaweza kashindikana. Na kuwa na klabu kubwa mbili kama hizo zikitumia uwanja wako, halafu akawepo KMC FC mwenyewe ambaye ndo mwenye uwanja rasmi, nasema Jambo ambalo kujivunia sana. Yeah.
Pengine utunzaji wa kiwanja utakuwaje upande wako? Tunafahamu utunzaji wa kiwanja si kazi ndogo. Mameneja wengi tunaona wao wanafeli kwa upande huo. Wewe umejiandaa vipi meneja?
Unajua huu uwanja kuna watu wanaweza kafikiri kwamba wamekuja Yanga, kwa hiyo maintenance yake inaweza ikawa very complicated. Kumbukeni tu kitu kimoja ambacho tunatakiwa kielewe. Kabla uwanja huu watu walikuwa wanatumia uwanja wa Uhuru na Benjamin Mkapa. Lakini pia mwaka jana kama mnakumbuka uwanja wa Benjamin Mkapa ulipokabidhiwa mkandarasi na Uhuru, baada ya kuonekana kwamba unatakiwa kupatiwa mkandarasi kwa ajili ya ukarabati, hao watu walikuwa wanatumia uwanja wa Azam. Sehemu ambako mawazo yatakuwa yako makubwa zaidi ya kuona jinsi gani ambavyo tunaendelea kuongeza juhudi nzuri za kuweza kufanya uwanja huu uendelee kuwa katika ubora wake.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye swala la maintenance manispaa inaifanya na bado itaendelea kuufanya, either amekuja Yanga au hakuwepo Yanga, tulikuwa tunafanya na sioni kama tunaweza tukawa tuna shida sana kwenye swala zima la maintenance. Kikubwa ni ratiba tu, tutashare na wenzetu wa bodi ya ligi tuone tunapata muda kidogo wa kuweza kufanya nasema ile maintenance ya uwanja, then tuko tukiendelea na swala zima la kutoa hizo huduma.
Bila shaka kiwanja hakina muda mrefu sana, hata miezi 6, nadhani kana miezi 6 hivi toka kuanza kutumika kiwanja hiki. Pengine pia mnazidi kupata wageni. Wageni wengine waendelee kukaribia.
Unajua ukiwa unamkataa mgeni utakuwa na sababu yako, lakini kuna wakati unafika mtu unatakiwa umwache huru aombe. Akiomba tuna, kwa sababu kumbuka tayari tuna timu tatu, sio? Kama ikitokea kuna timu nyingine itakuja kwa mazingira ambayo hayakwepeki, bado pia tuna uwezo wa kushare na bodi ya ligi, tuna uwezo wa kushare na hiyo timu husika kuona jinsi gani kama tunaweza tuka accommodate. Kwa hiyo tuseme tu hatufungi milango hii manispaa ya Kinondoni, hatufungi milango, lakini pale itakapoonekana kwamba sasa hapa kwa ratiba iliyopo bodi ya ligi akasema jamani, kutokana na timu hizo tatu na majukumu yanakuwa ni mengi, tunaomba watu tuwapangie sehemu nyingine. Kumbukeni pia bodi ya ligi wana hayo mamlaka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa watakao kuwa wanakuja, ikitokea kwamba wakakosa pia watakiwa kulalamika sana na kujutia sana kusema mbona fulani kapata. Hapana, tunaangalia namna ambavyo kuweza kuwa accommodate wageni kwenye uwanja wetu.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Kila la heri, utendaji mwema wa kazi.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Bwana, hii ni Bwigane TV kutoka hapa kiwanja cha KMC Complex. Huyu ni meneja wa uwanja huu, tumezungumza naye mawili matatu, ametupitisha sehemu zile ambazo wewe mtazamaji utakwenda kunufaika nazo. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu.